Tabasamu langu limejaa damu, kicheko changu kimejaa maumivu makali, hakuna wa kunipa leso niafute machozi yangu. Giza la huzuni limetanda mbele yangu, niko namtukuza Baba Mungu kwa mwili na roho kwenye njia iliyojaa miba ya kifo. Ni mimi Emmanuel Mathias. Mimi Emmanuel Mathias nina simanzi nzito kwa sababu niliyaona machozi ya rafiki zangu yakimwagika na kuugusa mwili wangu. Sikuweza kuyafuta kwa sababu mstari wa kifo umeichukua pumzi yangu, kwa sababu mstari wa kifo umeichukua pumzi ya uhai na kuipeleka mbali kabisa. Mimi Emmanuel Mathias, macho yangu yametazama juu, hayana chembe ya uhai, lakini yanamtukuza Baba Mungu kwa sababu alinipa zawadi ya MC Garabi kwenye wakati ambao niko jangwani. Sina maji, sina chakula, sina kivuli cha tabasamu. Mimi Emmanuel Mathias, kabla ya safari yangu ya kwenda kwenye hekalu la milele, napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa Ngasa TV kwa sababu alichagua kunifuta machozi na kuyabeba maumivu yangu kwa moyo mkunjufu wakati napita kwenye bonde la umauti nikiwa nimepoteza tumaini kuu. Tarehe 20 Novemba 2025, mimi Emmanuel Mathias, jeneza langu litakuwa pale Chinangali Park kwa ajili ya kuyapokea machozi ya mwisho ya watu wangu kabla sijaondoka kurudi mavumbini kulitimiza neno la Bwana. Hakika hii itakuwa siku ya simanzi kwa sababu kicheko changu kitakuwa kinasubiri maisha ya kaburini. Ni mimi Emmanuel Mathias, nawapenda sana, itawachekesha tena Paradiso. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.